Kama taifa tumepoteza moja ya viongozi mahiri, mpenda maendeleo, mwana mageuzi na kipenzi cha wengi. Kipekee nitoe pole kwa wakazi wa Monduli na wa kijiji hiki kwa kuondokewa na kiongozi, rafiki, ndugu na mmoja wenu ambaye pia kimila alikuwa ni Laigwanani. Na vile vile nitoe pole kwa wananchi wote wa Tanzania kwa msiba huu mkubwa na mzito. Sote tuwe pole sana. Ndugu zangu, shughuli yetu leo imekuwa nyepesi kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa kisaidiwa na Mheshimiwa Hemed Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, pamoja na timu yao kitaifa. Wamefanya kazi mkubwa sana na nzuri sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na wasaidizi wako kwa usimamizi mzuri sana. Lakini namshukuru sana Makamu wa Rais ambao kwa wakati ule ndio nilikuwa nimemwachia nchi hii. Aidha, nawashukuru pia viongozi wa dini ambao mmekuwa pamoja na familia kwa maombi katika kipindi chote cha ugonjwa. Hata alipotutoka mmeendelea kuomba na kuwafariji na kuwatia nguvu wafiwa. Nawashukuru sana jirani zetu, ndugu zetu wa Kenya wakiongozwa na Gavana Lenku kwa kuja kutuunga mkono na kutupa nguvu katika msiba huu. Kwa wanangu wasanii, asanteni sana kwa nyimbo na tungo za kumwenzi mpendwa wetu. Wananchi na waombolezaji wenzangu, asanteni kwa kujitokeza kwa wingi katika maeneo yote yaliyopangwa kuaga mwili na hata leo. Asanteni kwa sala na maombi yenu, hakika mmewatia nguvu na kuwapa faraja wafiwa. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha sikia, wasifu wa Edward Lowassa alishika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na serikali na hadi kufikia nafasi ya waziri mkuu. Aidha, takriban nusu ya maisha yake ameyatumia katika utumishi na uongozi wa umma. Amejitolea muda na maisha yake kwa ajili ya nchi yake na kubeba dhamana ya uongozi katika kila alikokabidhiwa. Aliweza kuacha alama kubwa na za kudumu katika kila jukumu lililomkabili. Kupitia maisha yake pamoja na mafunzo mengi kwetu tuliobaki, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo, ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia, imani yake, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwanangu Richard ameonesha jinsi baba alivyokuwa na mapenzi kwa familia. Lakini ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia yake, imani yake kwa demokrasia na uhuru wa mawazo na uchamungu wake. Mimi ningependa kugusia mafunzo matatu makubwa ninayoyaona yana umuhimu mkubwa zaidi kwetu sote. Mambo hayo ni ushupavu, ustahamilivu na ulezi. Ndugu yetu Edward Lowassa alikuwa kiongozi jasiri na shupavu. Alionyesha ushupavu katika nyakati mbalimbali wakati wa uongozi wake. Alisimamia maswali yaliyokubalika ndani ya serikali na yale yaliyoagizwa na chama bila kuyumba. Alipokuwa waziri wa maji na maendeleo ya uvuvi, licha ya shinikizo kubwa kuhusu kutotumia maji ya Ziwa Victoria kwa sababu za kihistoria, kwa ujasiri na ushupavu mkubwa wa uongozi alishauri vyema serikali na kuweka msukumo hadi sasa maji kutoka Ziwa Victoria yanatumika katika mikoa ya Shinyanga na Tabora. Leo hii maji hayo sio tu yamefika katika mikoa hiyo, lakini tumeshaamua mradi huo ufike katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hayati Lowassa atakumbukwa pia kwa usimamizi na ufuatiliaji wa karibu wa uundwaji wa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa zilizoleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka. Somo hapa ni kwamba tukipewa dhamana za uongozi kwa kuaminiwa katika nafasi mbalimbali, ni lazima tuwe na uthubutu na ubunifu pamoja na kujitoa mhanga kusimamia na kutekeleza maelekezo ya serikali kwa weledi na uaminifu bila kukubali kuyumbishwa. Aidha, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii, kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wetu katika maeneo tuliyokasimiwa. Tusisubiri kusukumwa na daima tuwe mbele ya wakati kuweza kuona mbali zaidi ya wale tunaowaongoza. Ndugu wananchi, kwa waliomfahamu Edward Lowassa, na tumekuwa tukisikia ushuhuda kadhaa kwenye vyombo vya habari, lakini watakubaliana nami kwamba alikuwa mlezi, alikuwa kiongozi aliyelea na kukuza wanasiasa vijana wengi ambao wanaendelea kulitumikia taifa. Sifa hii ya ulezi na kuongoza vijana katika maisha yao ya kisiasa ilimjengea umaarufu na mapenzi makubwa miongoni mwa wengi. Na ndio maana alichosema mdogo wangu Freeman, yale matokeo ya zile kura ni kwa sababu hii. Alijenga umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana yalikuja. Lakini pia tungeasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, na ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu. Sasa katika kuweka msingi wa malezi, alipokuwa mgombea wa urais